Kesha la asubuhi, Oktoba 12 ya mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo. Tunalitukuza jina lako, tunasema asante kwa namna ambavyo umekuwa mwema kwetu. Wakati fulani hata tumejiuliza imekuwaje tumepata neema namna hii, lakini tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Tunapoenda kujifunza somo hili asubuhi ya leo, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi, na zaidi sana tukaelewa haya tujifunzayo. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema kanisa linaloitunza Sabato. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na ile aya 14, neno la Mungu linasema, Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Katika sura ya 12 ya Ufunuo, mgogoro mkuu kati ya utiifu na uasi unawasilishwa. Ishara ya utiifu ni kuishika Sabato ya amri ya nne. Katika kuitii amri ya nne, katika roho na kweli, watu watayatii maagizo yote ya amri 10. Kuitimiza amri hii lazima mtu awe na upendo zaidi kwa Mungu na kutumia upendo juu ya viumbe alivyoviumba. Wakati unakuja ambapo watu wa Mungu watauona mkono wa mateso kwa sababu waliitunza siku ya saba. Yule mtu wa kuasi aliyeazimu kubadili majira na sheria, ambaye amekuwa kila wakati akiwatesa watu wa Mungu, atashurutisha amri ya kuishika siku ya kwanza ya juma. Bali watu wa Mungu watasimama imara kwa ajili yake. Hebu mtu yeyote asijisalimishe kwenye ushawishi na kukosa ari kwa uhusiano wake na sheria za Mungu kwa sababu ya dharau iliyo juu yake. Kwa kuwa hicho ndicho kitu kinachopasa kutufanya tuombe kwa moyo, roho na sauti. Wakati umewadia Bwana atende kazi, kwa kuwa wameitangua sheria yako. Zaburi 119 ya 126. Hivyo basi, kwa sababu ya dharau iliyoenea pote, sitageuka na kuwa msaliti wakati Mungu atakapopewa utukufu na kuheshimiwa zaidi kwa uaminifu wangu. Je, Waadventista wa Sabato watapunguza utiifu wao wakati ambapo uwezo wao wote na nguvu unapaswa kuwekwa katika upande wa Bwana, wakati ushuhuda usioyumbishwa, wenye adili na wenye kuleta matumaini unapaswa kutoka kwenye midomo yao? Ndiyo maana nimependa maagizo yako kuliko dhahabu, naam, dhahabu iliyo safi. Zaburi ya 119 aya 127. Wakati sheria ya Mungu inapodhihakiwa zaidi na kubezwa zaidi, basi ni wakati kwa kila mfuasi wa kweli wa Kristo kusimama bila kutetereka kwa imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Hii ni Oktoba 12 na mada inasema kanisa linaloitunza Sabato. Hii ndiyo tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nasi sasa na hata milele. Amina.